Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Lubumbashi.
Kuna kijana alimpata Tanzania hapa Sakum Maganga.
Ah.
Yeye yuko kule anafanya biashara hiyo.
Lakini mimi ningependa tufanye biashara hii Tanzania sana.
Kwa sababu the way unavyokuja unaongea naye hawezi akashawishika kukusaidia.
Dada, sitaki mjue upande wangu wa pili. Muulizeni baba, ananijua vizuri. Sawa, naongea na baba, siongei na madada. Kwa hiyo naomba mniache.
Kwa sasa hivi maisha yetu tunavyoishi, mimi na furaha sana. Yaani natamani yule msichana asirudi tena na tena na tena. Na sasa hivi na bibi wangu.
Kila siku nakwambia nina mtoto, nina mtoto. Mtoto wangu ndo huyu hapa.
Nice.
Anaitwa Belinda.
Ah, Belinda, nice name. Nice name.
Ndo mtoto wangu wa pekee naweza nikasema.
Naam.
Kipenzi changu, yani ndo roho yangu saizi, ndo roho nilobakiwa nayo tuseme.
Kweli.
Belinda, huyu hapa rafiki yangu anaitwa Lui. Unaweza ukamuita tu Uncle Lui. Sawa.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Ah, hivi wewe mzuri kama mamako. Uko darasa la ngapi Belinda?
La tano.
La tano? Ah, wow. Lakini si mbona huyu tusimchukue UK huko akasome huko vitu kama hizo?
Ui, sasa si mpaka babake akubali jamani. Anyway,
Ungependa hivyo? Eh, twende UK ama Kenya labda.
Ungeenda.
Ungeenda?
Tena kwa kusafiri anavyopenda atakubali, mwenyewe akatae.
Wacha.
Ila inawezekana, si naenda kusoma jamani.
Eh, kweli? Ah, mimi nimefahamu kujua Belinda.
Asante.
Alafu mzuri, alafu ananania sana na haya haya kama mamake.
Wewe usiseme hivyo, sio vizuri.
Kweli.
Obama mimi ndo, yani Obama sio kama nakusumbua au nakuboa, lakini mimi nakupenda. Yani nashindwa kuishi, yani huwezi amini, yani hata kufanya kazi siku hizi nashindwa kabisa. Muda wote nakaa na kufikiria wewe, yani nishakuzoea. Naomba tu turudiane mpenzi wangu.
Upo tayari kurudiana na mimi? Kabisa? Farusofi kweli?
Kweli.
Kweli. Hivi toka lini paka akakubali kulala chali? Unajua kumwona paka amelala chali?
Obama, yani nipo tayari kwa kila kitu.
Oh. Kwa Oh, kwa kila kitu.
Siwezi kukaa peke yangu.
Wazee wangu waliwahi kunifundisha siku moja kwamba mpofuko ukongweni hapotei njia. Yaani anayepofuka akiwa uzeeni hawezi kupotea njia.
Unamaanisha nini?
Hawezi kunielewa, maana siku zote ngoma inayovuma ndio inayopasuka.
Obama, tatizo una misemo mingi sana.
Swala sio misemo mama, wewe toka lini paka ukamlisha wali? Mpe panya atashiba.
Obama, mimi naomba tu turudiane. Yaani hiyo misemo yote ukisema mi michache naelewa, michache mingine sielewi.
Aka, mi mama yangu sitaki vurugu na mtu. Sitaki vurugu na mtu.
Obama, mimi siku hizi nimejirekebisha. Yaani sitokuletea vurugu, sitokuletea nini. Yaani mimi wewe hujui tu unavyopendwa kwenye moyo wangu yani.
Belinda.
Amna, ni mchangamfu sana kwa sababu
Mimi Louis ama Uncle Louis kama mamako alivyosema. Naishi Kenya, nimetokea Kenya. Nimekuja kufanya biashara kadhaa kadhaa. And na travel a lot and naendanga country mingi mingi kufanya biashara. Nimeshukuru ama kufahamu. Nasemaje?
Nimefurahi.
Yeah, nimefurahi. Nimefurahi kukujua, nimefurahi kukuona. Mamako ni rafiki yangu sana, namheshimu sana. Ni mtu mwenye roho nzuri. Ningependa sana ukuje hata kwangu Kenya ama the UK ama Amsterdam, anywhere. Unapenda kutravel sana mamako ameniambia, si ndio? Ungependa country gani?
Ama pahali gani unapenda sana? Mshai mshai.
Hapo sijaienda ila sipajui kiundani, ndo maana sijakujibu, sipajui kiundani.
Ah. Sasa ukiwa na mimi
Nchi gani unaipenda? Wewe mwambie nchi gani unaipenda unataka kwenda.
nchi gani yani ushaiona ukaana toka?
Yaani ukisomaga shule kwenye atlas vile nchi gani unasema hii ipo siku nitaenda.
Canada.
Canada.
Mhm.
Basi sawa, tutafanya tuende sawa.
Hey.
Nashukuru kujua. Cheers basi.
Najua kuna mambo fulani fulani hivi ambayo ningependa we mwenyewe uwe hivyo, lakini sijui kama utaweza kuwa umebadilika.
Obama, yani nakuapia, yani nakuapia haki ya nani tena vile. Mimi nimebadilika, yani ni mtu mwingine kabisa.
Oh. Jasiri acha asili yake, na ukiacha asili utakuwa mtumwa.
Nipo tayari kuwa mtumwa kwa ajili ya penzi lako.
Upo tayari kuwa mtumwa kwa sababu ya penzi lako, au sio kwamba labda ulipokuwa kule umemisimisi vyakula, umekosa kosa matunzo kidogo, maana mpaka uso umeanza kupauka siku hizi,
Obama, nafanyia kwenye mgahawa pale pana vyakula vingi tu. Ningekuwa nataka vyakula pale pale mgahawani ningekuwa nakula kila dakika.
lakini umekuwa mweusi. Sielewi tatizo ni nini, si maji kidogo, kuna kosa maji ya kuoga siku hizi.
Ni mawazo.
Mawazo. Lakini mimi naombi moja, kama upo tayari kurudiana na mimi.
Obama, kwani ukinisamehe akiisha mume wangu tukirudiana mimi na wewe kuna nini?
Sawa, mimi nitakusamehe, lakini naombi hilo moja nataka ulitekeleze. Utakuwa tayari?
Nipo tayari mume wangu, nitafanyaje?
Upo tayari eh? Nataka ukapime. Ndio, ukapime. Ukapime.
Halo? Mambo. Sasa ndugu yangu, yani kwa kweli kuna muda mwingine nashindwa kukuelewa. Yaani mi mambo yako yote, kila kitu nahisi nishafanya, lakini mpaka saa hizi. Yani shida ni kwamba hujanipatia feedback yoyote, mi nafanyeje au issue yangu imefikia wapi? Sio kwamba nakataa, lakini kwa hali ya kawaida kumbuka kwamba mi ni binadamu pia. Natakiwa kujua swala langu imefikia wapi. Yaani sio hivyo kwamba labda nalalamika sana au unafanya nini, hapana. Ila wewe fikiria mimi hii nyumba saa hizi kila kitu cha humu ndani nakaribia kukamilisha, lakini mpaka sasa sijajua majibu yangu yeye mnafikia wapi. Sasa niambie, ingekuwa huko upande wangu ungejisikiaje? Sio kwamba nalalamika, mi kiali ya ubinadamu lazima niongee. Yaani ni kwamba nakufanyia kazi yako kubwa ambayo wewe hujanipatia majibu yoyote mpaka saa hizi, mimi natakiwa niwe wapi au issue yangu imefikia wapi? Lazima niulize. Mipango yote kwenye hii nyumba mimi nishamaliza, mbona kitambo sana. Yaani hapa saizi kazi iliyobakia ni ndogo sana, yaani nafanya kama finishing. Sasa hujanipatia jibu, mimi issue yangu inakuwaje? Lazima niulize mpendwa. Sio kwamba na panic, yaani ni jambo ambalo wewe lazima uulize hata kama ingekuwa ni wewe. Amna, yaani huwezi kuniambia kwamba nipunguze jazba na wakati unaona kabisa mimi jambo langu sijui mwelekeo wake inakuwaje. Sawa, kwako ni jambo dogo sana, lakini yani at least unipatie hata jibu kwamba Kelly kuna hiki na hiki na hiki basi. Mbona mimi nimefanya kazi yako kubwa sana, ni kazi ambayo ni ya hatari. Hapana, sio nalalamika. Sasa mimi nitafanyaje? Kwa sababu kisu wewe ndio umeshika mpini, yani sina jinsi na kusikiliza wewe. Inabidi muda mwingine unakuwa unanifikiria, unaangalia kwamba Kelly nimefanya kazi kubwa, nimefanya kazi ambayo ni ya hatari kwenye maisha yangu, kuishi na watu ambao unawafanyia visa ndani, wakijua wao unategemea mimi ningekuwa wapi saa hizi, lakini nafanya kwa sababu nakuheshimu. Sio kwamba nalalamika sana. Basi sawa bwana. Sawa, ila ujue kwamba mimi nakutegemea sana na kazi yako nishamaliza. Kwa hiyo imebakia wewe tu kunipatia feedback kwamba Kelly umefikia wapi kwenye swala langu zima.
Haya basi sawa, nitakucheki baadaye. Ah, sio kwamba Kelly nisiwe na haraka, najua na ni mtu ambaye nakuamini, lakini cha msingi ni hicho. Haya basi sawa, baadaye. Haya.
Louis,
I know, Sheila, I know, yani.
you know I can't believe this.
Come here, mwanzo. Wow, it's been a while, yani, since I've seen you. Just look at you, my God. Sheila, umekuwa siku hizi.
Oh, come on bwana, niko vile vile bwana.
You're always pretty, yani, the way you are, and so beautiful.
Oh, thank you.
It's
Louis, I know you. It's enough.
no, like the last time we met was in Joburg, I think, right?
Yeah.
Yeah. Siku hizi umenikimbia, unajua, but it's my fault, nakubali. I lost all your contacts, I lost my phone, I lost so many people's contacts, and lakini nimeshukuru leo nimekuona.
So don't worry, kila kitu kitakuwa sawa. So nilikwambia kwamba babangu yupo huku eh? Alikutoka kule akaja huku.
Yeah.
Sasa nimekuja kumuona kwa sababu babangu kidogo afya yake sio nzuri.
Lakini mimi ningependa kumuona babako kama
Hapana, yani mambo ya kifamilia Louis.
it's been a while, lakini nataka kumuona ni. Alafu uwe na kesi moja kubwa sana.
Mimi
Sheila, na kesi moja kubwa. Yaani wewe kule ulipotea tu, ulivanish tu. Kuna siku nimekuja na zawadi zangu, kwa na zawadi nzuri nataka kupea. Nikakuwekea hapo mlangoni. Nikajua tu ukifungua nini utaona, yani nimekuja nimezipata hapo, bado nasikia ulitoka, ulitoweka, sija kuona siku mingi sana.
Louis, tushakutana, mambo mengine tutaongea tu baadaye, sawa? Naomba niwahi kwa sababu sinaona kuna mvua hapa saa hizi.
Haina shida. By the way.
Wewe mwenyewe si unaelekea huko eh?
Twende hivyo.
Okay.
Sheila mwanangu,
Ndio baba.
nataka uniambie kitu kimoja. Mimi ni nani kwako?
Wewe ni baba yangu.
Unanipenda eh? Sawa eh?
Ndio.
Kama babako eh?
Ndio.
Sasa kama kweli unaamini mimi ni babako na unajua na unanipenda mimi babako, kwa sababu mimi babako nakupenda sana mwanangu, sana tena sana. Of course nawapenda wote. Nakuambia hivi kwa sababu niko na wewe hapa mimi, sisi wawili. Nataka uniambie ukweli. Yule Abduli yule yuko wapi?
Baba, nakwambia ukweli kutoka moyoni mwangu. Ukweli na I hope kwamba utabelieve ninachokwambia baba. Abduli sijui alipo. Yule mtu ambaye mnadhani ni Abduli sio Abduli baba. Amefanana naye tu, sio Abduli.
Una uhakika na unachokiongea?
100%. Baba, nakwambia yule.
Sasa kilichokufanya mpaka ukaja na hii shati yako hapa kitu.
Sasa baby, si ndio nimefika, nimechoka. Umenikia chakula nimekula. Umeniambia tukae hapa sisi tucheki TV, TV wenyewe tuangalie, unataka ukae tu na mimi hivi. Twende ndani basi.
Tuendelee tukufanya. Alafu sasa hivi hujui kwamba hapo umemlalia nani? Ndio namsikilizia hapo.
Sija kama umesi.
Mimi nakuangalia tu unapomsogelea sogelea.
Sasa si lazima nizoee babake, bila kumzoea babake atamzoea nani? Unajua mtoto anakuwa anaanzia ndani. Toka yuko tumboni anamjua mamake na anajua huyo alikuwa karibu ni babangu. Wewe unajua hilo?
Kwa hapa alipo anakusikia.
Yaani vizuri kabisa tena. Nasubiri hapa ifike kama miezi mingapi? Miezi mitatu minne tuende kwenye ultrasound, nataka nijue.
Ndio nataka kujua kama imefanana na wewe.
Sio nataka nijue hicho ni kidume au kopi yako.
Ah, mimi sitaki.
Mimi nataka surprise. Alafu siku nyingine ukija hapa na hiyo miperfume yako, hiyo sio ya bei rahisi hiyo, sitaki hata kuisikia.
Mama, hii perfume si ulininunulia mwenyewe?
Sasa ndio Sasa ndio sitaki kuisikia tena, naona naniletea wazimu tu hapa nilipo.
Si uniletea zawadi wewe mwenyewe? Kwa hiyo mwanzo wakati unanunua ulikuwa hujui kama ina harufu mbaya.
Kwani kipindi kile kibendi kilikuwepo. Sasa hivi
Yaani wanawake mkishakuwa na mimba, kwa kitu kila utakachokifanyia, mwisho wa siku utakuja kunichukia mimi ujue.
Babe, kuna mtu anagonga.
Na sasa tena.
Nadhani yule mkaka ambaye nimemwagiza kuku huyo. Tukao umeletea. Wewe kamchukulia dirisha.
Vitu vingine vyote upende, lakini kwio kuku
Baba, wewe kamchukulia dirishani kwanza. Maana lile
na miguu ya kuku, maana juzi juzi nimekuta miguu ya kuku umekaanga. Basi hongera.
Ndio.
Ngoja basi tulia. Sasa kama baba yako amekuja, si ndio vizuri kwani akinikuta mimi kuna tatizo gani? Sina muda mwafaka kunitambulisha mimi.
Ah, sio sijamwambia aje hapo kwanza nakutambulishaje hapo. Acha mambo yako.
Mimi nakushangaa ujue, kwa nini unamwogopa babako?
Sio Abduli.
Sasa kwa nini watu wote wamfananishe kwamba ni Abdul?
Baba, ni kweli wamefanana tu. Yaani hata mimi siku ya kwanza naonana naye nilijua ni Abduli. Kitendo cha kwanza tu nilimzabua vibao nikamwambia namhitaji mwanangu. Lakini kumbe sio Abduli maskini. Huyo ni anaitwa Brayo.
Nani?
Anaitwa Brayo. Wamefanana na Abduli kweli.
Sasa watafananaje?
Baba, duniani wawili wawili. Yaani ukimwangalia Brayo alivyo kama Abduli, lakini matendo yao ni tofauti. Tena ukizingatia huyu Brayo huyu ambaye fanana na Abduli katoka zake Kongo.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni Mkongo?
Hey, huyu ni Mkongo. Hata ongea yake, tabia yake, mcheshi, mpole, anapenda watu, ana huruma. Tofauti kabisa na yule jambazi.
Sawa. Lakini hata hivyo mwanangu, kama ni mtu mzuri, wewe unajua kama ni mtu mzuri, basi mlete hapa. Eh? Hao sio? Hapo pagumu. Ina maana sio mtu mzuri.
Baba ni mtu mzuri.
Sasa ni mtu mzuri, mlete hapa. Sawa?
Naomba uende Carlos. Carlos babangu. Carlos babangu.
Mimi sikuelewi ujue.
Sijui.
Basi mwanzo unaongea naye, mimi naenda ndani.
No, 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 no.
Basi naenda ndani na wewe unaongea naye.
Anaweza kataka kujisaidia Carlos.
Hebu nipe viatu vyangu basi. Unajua mimi sikuelewi.
Twende upigie.
Oh, vipi Brenda?
Karibu.
Asante. Kuna tatizo gani?
Hamna kitu.
Eh?
Hamna kitu.
Hebu ngoja, hebu ngoja kwanza, ngoja. Kuna nini kwanza?
Hamna kitu.
Eh?
Hamna kitu.
Mbona inakuchukua muda mrefu kuja kunifungulia mlango tofauti na siku nyingine?
Mimi nilikuwa na deki.
Una deki ndio inakuchukua dakika 10, 15. Mbona mwanzo nilikuwa nikija tu hapa nikigonga dakika 5 nyingi. Nikiwa nje kule nakuja mwili wako au akili yako isha sense kwamba mzee wa daa anakuja. Mr. Robert huyo anakuja. Leo dakika 10, 15 kuna nini?
Hamna kitu.
Na mbona nasikia harufu tofauti humu ndani kwanza?
Sasa harufu ya nini? Bwana hamna kitu bwana.
Wewe.
Bwana.
Brenda umefanya nini niambie?
Hamna kitu. Kweli. Serious hamna kitu.
Unajua umeanza sarakasi ambazo sizielewi.
Bwana mawivu yako.
Unarukaruka sarakasi sasa hivi eh?
Sasa iko wapi hapa? Basi tafuta ndani. Tafuta. Sasa baba unaenda wapi?
Kuna nini?
Unaenda wapi sasa?
Mbona sikuelewi? Mbona Eh?
Unaenda wapi?
Unajua Brenda unachonifanyia unitendei haki.
Baba kwanza sikiza kwanza.
Kwa nini unanifanya na kuwa na hofu?
Si wewe hapo unajipressurize. Bwana nimekumisi.
Eh? Kuna nini?
Bwana nimekumisi.
Brenda,
Kitu nimekununulia kizuri.
Kitu gani?
Twende ukakione.
Hivyo vitu siwezi kuonea hapa mpaka nikaonee chumbani.
Bwana, twende huku ndo kuzuri. Kwani mpaka lazima uonee hapa jamaa.
Yaani wewe. Yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi?
Tupo.
Bibi wewe. Aya, ulienda kwa huyo bwana wako mmoja tupa mrejesho shoga yangu au ndo?
Haya, kwanza nyie hamjaniambia hapa, maana na wewe si nyie mlienda kudanga.
Tumekuuliza wewe. Sasa hiyo masuala sisi kwenda kudanga, hayo utakuja baadaye. Jibu kwanza swali afu ndo tuambie ndo na sisi tukwambie.
Mimi ya kwangu nitaambia na mimi baadaye kama ambavyo nyie mnataka kuniambia baadaye.
Unaendeleaje basi sasa hivi?
Naendelea kwani mgonjwa.
Maana utuambii papai kasemaje?
Hebu mwacheni papai wangu.
Si useme.
Haya, subiri.
Jamani, mbona mna haraka hivyo?
Haya basi.
Sisi tulivyoenda
Grace. Haya.
kwanza na mpango wa kumshauri huyo arudi huko akafunge vidonda. Tulivyoenda sasa. Hebu endeleza. Tulivyoenda ilikuwaje?
Sasa mbona mnacheka peke yenu? Au ndo Halloween ya peke yenu?
Ndio.
Ndio.
Grace, kuna top zangu mbili nimezinunua jana afu nimeziweka kule chumbani sioni hata hii moja. Jamani, nguo sasa hivi mtu akinunua ya kwake mpaka avae. Wewe unataka kuizindua mwenyewe hajaivaa jamani, sizioni. Natoka kwa wote ili.
We. Subiri kwanza.
Mbili.
Kama hajachukua huyu.
Hata kufua sijafua, watu ndio mshaenda kuzizindua jamani.
Kama ile tight yangu Grace aliivaa atashinda hizo nguo mpya sijui nini.
Subiri. Kama hajachukua huyu Lisa.
Jamani. Sikiliza kwanza niwaambieni. Sikilizeni basi. Unapokuwa umeenda sehemu hivi unaona umeshasoma mazingira, unabeba nguo mbili za akiba. Umenisikia?
Kwa Mungu wangu, kwa kachukua zote mbili.
Sasa nilipokuwa nina haraka nimechukua nimeondoka kwa sababu nimepigiwa simu haraka haraka, inabidi nivae mavazi ya kiheshima, nikifika kule ni change.
Sasa hata kunusa huu
Niingie kazini.
Okay, haya Aisha, ngoja sikilizeni basi.
mtumba kabisa unanukia.
Ngoja niwape yaliyojiri huko. Nimeenda kwa yule bwanangu.
Ehe, tuwe mchapo.
Kumuomba hiyo samani. Leo kanipokea vizuri kabisa.
We.
Nikashangaa, huyu leo anikimbizi? Basi nikaingia mwenyewe ndani nikakaa. Tukaanza kuongea pale, nikakuta kanikubalia kunisamehe, yani kanisamehe kabisa. Nimesamehewa.
Shoga yangu hayo ndo maneno. Yaani hayo ndo maneno. Afadhali.
Kwa unarudi kwenye ndoa. Hongera yako. Unajua wenye bahati zao na bahati zao jamani.
Yani umeona eh?
Hey.
Umeona?
Kwa hiyo unarudi kule kwa papai eh?
Sasa si bora nirudi kirahisi rahisi kusema nitachukua virago vyangu nitaenda.
Sasa kumbe unataka urudije?
Subiri kwanza we mama, subiri.
Huyu nyie.
Hapa cha msingi twende tukanunue vitu vyetu.
Umeona?
Tunakuja kusherekea.
Tunapiga vitu hapa mpaka kuna kucha.
Mpaka kuna kucha.
Au unasemaje shoga yangu?
Nimeambiwa kitu hichi ili nirudi mle ndani nikaimiliki ile nyumba tena.
Kimoja.
Niende nikapime. Unajua kupima?
Ukafanyeje?
Nikapime. Kupima?
Unapokuwa na Dr. Lucas sasa na uko na wanaume 300. Lakini wanaume 300 wenye akili za watu 1000.
Nimekubembeleza usiondoke, lakini naona hutaki, unataka kuondoka.
Yaani mimi naamini nikapime, ina maana mimi huniamini?
Sio kwamba sikuamini.
Lucas, mume wangu, usinifanyie hivyo.
Mimi sio mume wako. Tena ukome ukomae kama nazi inayokunwa. Mimi sio mume wako.
Humu duniani kuna siri.